Bwana Methu, msijali wale mmetolewa kwa viti. Hizo viti ni maua. Ile kiti ya maana ni ile umepewa na watu ya Nyandarua. Hawa nyinyi mmetoa Methu, hiyo ndio kiti ya maana. Na hiyo Wanjiku wa Muhia, mchunge hiyo, mkae vizuri na hawa raia. As long as hawa wananchi wako na furaha na nyinyi, you don't have a problem. So hiyo viti ya kutolewa chairman nini nini, kwa sababu mnaongea ukweli, msijali, mtarudi hao kwa hawa raia. Hawa ndio wenye kupeana viti, Mwenyezi Mungu kama amekubali. Na sisi tutaendelea kuombea nyinyi, mkuwe watu truthful na mkuwe watu ambaye hamuna uoga. Kwa hivyo sasa, Methu na Wanjiku, kwa sababu mmetolewa kwa viti, ile kazi nataka kuambia nyinyi mfanye ni hii: kutetea watu wenu sasa bila kuogopa. Mkipata rais mumkumbushe barabara za Ol Kalou Township aliahidi bado, akuje atumalizie. Barabara ya Boyman mpaka kwa Kiongo haijaanza, alisema baada ya miezi 6. Barabara kutoka Geta mpaka Ndunyu Njeru akuje amalize. Barabara ya Shamata mpaka Kariamu. Barabara demu ya Pesi na Kinja ikuja ifanywe. Mambo ya hapa Ijinia, barabara ziko hapo za Mau Mau. Mambo ya Kirima Water Project hakuna pesa imeletwa. Mambo ya Shamata, Wanjohi na Mairoinya Market bado. Ol Kalou Stadium alisema within 6 months bado. Mambo ya sewage ya Ol Kalou bado. Hiyo sasa wewe Gitungati ndio kazi yako. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Wamuhea. Ucio ndio wira wanyu. Kwa sababu watu ya Nyandarua wanalipa kodi. Na because wanalipa kodi lazima wafanyiwe nini? Kazi. Na hakuna mtu tutamuabudu kwa sababu si Mungu ndio kazi ifanyike. Kazi itafanyika kwa sababu tunalipa kodi. Sasa nyinyi kama mkiwa viongozi, mtetee barabara hizo, mtetee hiyo mambo ya maji, mambo ya stima. Hiyo ndio kazi yenu. Mshahara mtalipwa na hao watu ya Nyandarua. And that is all that you should do. Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno andũ a nyũmba itũ. Nĩ mwanjiguire mũthenya wa Sunday? Nĩ mwanjiguire hihi? Nĩ mwanjiguire hihi? Nĩ ndaririe kana ndiaririe? No mũcokie kara harĩa karũmĩirwo? Inyuĩ mũngĩtahĩka rĩ, no mũrĩe matahĩko? Andũ a Nyandarua nĩ mũkũrĩa matahĩko inyuĩ? Ndĩ hau Wamunyoro, rungu rwa mũtĩ, nĩho ndindaga. Na ti kũrĩma ndĩrarĩma, kana gwĩthamba, ndĩrabanga nyũmba ĩno itũ ũrĩa ĩtagekora rĩngĩ irima rĩrĩa tũrĩ.
Churches of Kenya. God bless you so much and welcome to the Parliament of the Full Gospel, the National Executive Council. With your wisdom, we know that you're going to lead us. And now, without much ado, I would like to bring in the Deputy Presiding Bishop to bring us the bishop around. Can we put up our hands together as he comes?
Bwana asifiwe. Presiding Bishop Daktari David Macharia na mkeo Reverend Catherine Wanek, bishops, district overseers, senior pastors, watakatifu wote ambao wamehudhuria sherehe ya leo, wanasiasa na wawakilishi wa majimbo mbalimbali. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa nafasi hiyo ambaye tumefika kumsimika Regional Overseer George. Na Kama vile wengine wamenitangulia kusema ni kwamba hakika George, wewe ni mfanyakazi mzuri, na pia una yule aliyekutangulia ambaye amekupatia kiti hiyo, mtu mashuhuri, mchapakazi, mwaminifu, basi hata wewe utafuata nyayo zake. Pamoja na hayo, Presiding Bishop, kama utanipatia nafasi ya kusema neno moja, nitasema tu ya kwamba George, Central Kenya, kama tuko na wewe ndio mzee, tumekuja kukupatia miaka zetu. Tunapokuchukua mikono yetu tunakuwekea, hata kama wengine ni wazee, sasa wewe ni mzee number 1 regional ya Central. Kwa hivyo fanya bidii, ongoza watu hawa. Tuko na watu wa aina mbalimbali, wanasiasa, wasomi, wakulima, wafanyabiashara, uwaongoze, uwalete kwa Mungu. Kwa sababu sherehe hii ina mwenyewe. Bwana asifiwe. Sherehe hii ina kiongozi wetu ambaye ni presiding bishop, ambaye ametuongoza, ametupatia amani. Kila mchungaji anajisikia vizuri. Yeye akinena tunafurahi. Amefanya kanisa la Full Gospel limekuwa na ukuaji wa haraka na amani ya kutosha. Tunafurahia tunapomuona. Hata sisi tukiwa mbali tuwasikia uwepo wake. Kwa hivyo Presiding Bishop, sisi tutaendelea kukuheshimu. Kazi yako tutaifanya. Wanasiasa na watu wengine tunasema ya kwamba musikie huyo kiongozi anapotuongoza, hata nyinyi mjue ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo nitawaomba msimame ili nimwalike, mupike makofi. Daktari David Macharia ndiye kiongozi. Yeye ndiye kiongozi baba wa kanisa hili, kiongozi wa mioyo. Yeye anatuwakilisha hata kwa serikali, kwa mataifa, na hata hatuna msemaji mwingine bali ni yeye. Karibu sana, pigeni makofi na shangwe. Karibu sana baba. Mungu akubariki. Thank you, thank you.
Asante sana. Asante sana Deputy Gio, tunaweza kuketi tafadhali. Thank you so much. To God be the glory. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo kweli amenipatia nije nikutane nanyi kutoka Central Kenya Region and beyond. Ninashukuru kabisa, sichukui jambo la kawaida. Pili, ningependa kumtambua mke wangu ambaye amekuwa rafiki wangu kwa miaka hii yote, Reverend Catherine, apunge mkono. Asante sana mama na rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili niweze kuendelea, ninapenda kushukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata kabisa kuwaletea neno la Mungu na baadaye kumbariki au kumweka wakfu, na kwa neno lingine kumsimika Regional Bishop ambaye amechaguliwa katika mkoa huu wa Central Kenya. Ni jambo la kipekee na ni jambo la baraka. Kama jinsi imetajwa, kanisa la Full Gospel ni kanisa lenye utaratibu na linalozingatia interest za watu katika maeneo mbalimbali, na moja yake ni kuwapa viongozi walio na mwito na walio na moyo wa kumwogopa Mungu na kuwatumikia watu. Na ndipo nimefika ili kumsimika. Naona pamoja na hayo tumepata wageni mashuhuri, na ninasema kwa wageni wetu wote, karibuni sana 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 katika ibada na sehemu hii. Ninyi ni sehemu ya mwili wa Kristo, pasipo kujali mnaingia dhehebu gani au gani. Tunawapenda, na hasa sana ningetambua viongozi wa kisiasa ambao wamefika leo. Ninapokumbuka historia ndefu ambayo tumekuwa nayo kama Full Gospel Churches of Kenya na the political leaders of this great country of ours. Kanisa la Full Gospel limefaidika sana sana kule siku za mbele. Tumefaidika sana. Mahali kwingine tumepata viwanja kupitia viongozi wa siasa. Kwingine tumepata wachungaji wetu wamepewa support katika shughuli za kununua magari na kufanya hafla zingine mbalimbali, hata ujenzi wa makanisa. Therefore, our political leaders, I want to thank you very, very sincerely for the great support that you have continued to accord and to give this great church. And I want to say the door is wide open, that you feel you have the opportunity and the chance to serve your God by partnering with this great church, the Full Gospel Churches of Kenya. May God bless you indeed in Jesus' name. Na ili niweze kuendelea, najua hapo mbeleni tutakuwa na nafasi ya viongozi hawa wa kisiasa kutambuliwa, na kwa hivyo ninapoendelea na neno msiwe na hofu ati sasa amehubiri na hatujasalamiana. Tutawapa nafasi ya kusalamiana marafiki zetu. Naona hata leo hafla hii tumekuwa na wageni mashuhuri sana, na mmoja wake akiwa the second deputy president of the Republic of Kenya ametutembelea. Asante sana rafiki yangu Riggy G. Thank you for coming and the entire team. May God bless you and may you find peace as you sit and listen to the message of the word of God today. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufika kwa
Bwana Methu, msijali wale mmetolewa kwa viti. Hizo viti ni maua. Ile kiti ya maana ni ile umepewa na watu ya Nyandarua. Hawa nyinyi mmetoa Methu, hiyo ndio kiti ya maana. Na hiyo Wanjiku wa Muya, mchunge hiyo, mkae vizuri na hawa raia. As long as hawa wananchi wako na furaha na nyinyi, you don't have a problem. So hiyo viti ya kutolewa chairman nini nini, kwa sababu mnaongea ukweli, msijali. Mtarudi hao kwa hawa raia. Hawa ndio wenye kupeana viti, Mwenyezi Mungu kama amekubali. Na sisi tutaendelea kuombea nyinyi, mkuwe watu truthful na mkuwe watu ambaye hamuna uoga. Kwa hivyo sasa Methu na Wanjiku, kwa sababu mmetolewa kwa viti, ile kazi nataka kuambia nyinyi mfanye ni hii: kutetea watu wenu sasa bila kuogopa. Mkipata rais mumkumbushe barabara za Ol Kalou Township aliahidi bado akuja tumalizie. Barabara ya Boyman mpaka kwa Kiongo haijaanza, alisema baada ya miezi 6. Barabara kutoka Geta mpaka Ndunyu Njeru akuje amalize. Barabara ya Shamata mpaka Kariamu. Barabara demu ya Pesi na Kinja ikuja ifanywe. Mambo ya hapa injinia, barabara ziko hapo za Mau Mau. Mambo ya Kirima Water Project hakuna pesa imeletwa.
Mambo ya Shamata, Wanjohi na Mairoinya market bado. Olkalou Stadium alisema within 6 months bado. Mambo ya sewage ya Olkalou bado. Hiyo sasa wewe Gitungati ndio kazi yako. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Wamuhea. Ucio nĩ wĩra wanyu. Kwa sababu watu ya Nyandarua wanalipa kodi. Na because wanalipa kodi lazima wafanyiwe nini? Kazi. Na hakuna mtu tutamuabudu kwa sababu si Mungu ndio kazi ifanyike. Kazi itafanyika kwa sababu tunalipa kodi. Sasa nyinyi kama mkiwa viongozi, mtetee barabara hizo, mtetee hiyo mambo ya maji, mambo ya stima. Hiyo ndio kazi yenu. Mshahara mtalipwa na hao watu ya Nyandarua. And that is all that you should do. Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno andũ a nyũmba itũ. Nĩ mwanjiguire mũthenya wa Sunday? Nĩ mwanjiguire hihi? Nĩ mwanjiguire hihi? Nĩ ndaririe kana ndiaririe? Eh? No mũcokie kara harĩa karũmĩirwo? Inyuĩ mũngĩtahĩka rĩ, no mũrĩe matahĩko? Andũ a Nyandarua nĩ mũkũrĩa matahĩko inyuĩ? Ndĩ hau Wamunyoro, rungu rwa mũtĩ, nĩho ndindaga. Na ti kũrĩma ndĩrarĩma, kana gwĩthamba, ndĩrabanga nyũmba ĩno itũ ũrĩa ĩtagekora rĩngĩ irima rĩrĩa tũrĩ.
Churches of Kenya. God bless you so much and welcome to the Parliament of the Full Gospel, the National Executive Council. With your wisdom, we know that you're going to lead us. And now, without much ado, I would like to bring in the Deputy Presiding Bishop to bring us the bishop around. Can we put up our hands together as he comes?
Bwana asifiwe. Presiding Bishop Daktari David Macharia na mkeo Reverend Catherine, Wanek, bishops, district overseers, senior pastors, watakatifu wote ambao wamehudhuria sherehe ya leo, wanasiasa na wawakilishi wa majimbo mbalimbali. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa nafasi hiyo ambaye tumefika kumsimika Regional Overseer George. Na kama vile wengine wamenitangulia kusema ni kwamba hakika George, wewe ni mfanyakazi mzuri, na pia una yule aliyekutangulia ambaye amekupatia kiti hiyo, mtu mashuhuri, mchapakazi, mwaminifu, basi hata wewe utafuata nyayo zake. Pamoja na hayo, Presiding Bishop, kama utanipatia nafasi ya kusema neno moja, utasema tu ya kwamba George, Central Kenya, kama tuko na wewe ndio mzee, tumekuja kukupatia miaka zetu. Tunapokuchukua mikono yetu tunakuwekea, hata kama wengine ni wazee, sasa wewe ni mzee number 1 regional ya Central. Kwa hivyo fanya bidii, ongoza watu hawa. Tuko na watu wa aina mbalimbali, wanasiasa, wasomi, wakulima, wafanyabiashara, uwaongoze, uwalete kwa Mungu. Kwa sababu sherehe hii ina mwenyewe. Bwana asifiwe. Sherehe hii ina kiongozi wetu ambaye ni presiding bishop, ambaye ametuongoza, ametupatia amani. Kila mchungaji anajisikia vizuri. Yeye akinena tunafurahi. Amefanya kanisa la Full Gospel limekuwa na ukuaji wa haraka na amani ya kutosha. Tunafurahia tunapomuona. Hata sisi tukiwa mbali tuwasikia uwepo wake. Kwa hivyo, Presiding Bishop, Sisi tutaendelea kukuheshimu. Kazi yako tutaifanya. Wanasiasa na watu wengine tunasema ya kwamba msikie huyo kiongozi anapotuongoza, hata nyinyi mjue ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo nitawaomba msimame ili nimwalike, mpige makofi. Daktari David Macharia ndiye kiongozi. Yeye ndiye kiongozi baba wa kanisa hili, kiongozi wa mioyo. Yeye anatuwakilisha hata kwa serikali, kwa mataifa, na hata hatuna msemaji mwingine bali ni yeye. Karibu sana, pigeni makofi na shangwe. Karibu sana baba. Mungu akubariki. Thank you, thank you.
Asante sana. Asante sana Deputy Gio, tunaweza kuketi tafadhali. Thank you so much. To God be the glory. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo kweli amenipatia nije nikutane nanyi kutoka Central Kenya Region and beyond. Ninashukuru kabisa, sichukui jambo la kawaida. Pili, ningependa kumtambua mke wangu ambaye amekuwa rafiki wangu kwa miaka hii yote, Reverend Catherine, apunge mkono. Asante sana mama na rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili niweze kuendelea, ninapenda kushukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata kabisa kuwaletea neno la Mungu na baadaye kumbariki au kumweka wakfu, na kwa neno lingine kumsimika Regional Bishop ambaye amechaguliwa katika mkoa huu wa Central Kenya. Ni jambo la kipekee na ni jambo la baraka. Kama jinsi imetajwa, kanisa la Full Gospel ni kanisa lenye utaratibu na linalozingatia interest za watu katika maeneo mbalimbali, na moja yake ni kuwapa viongozi walio na mwito na walio na moyo wa kumwogopa Mungu na kuwatumikia watu. Na ndipo nimefika ili kumsimika. Naona pamoja na hayo tumepata wageni mashuhuri, na ninasema kwa wageni wetu wote, karibuni sana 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 katika ibada na sehemu hii. Ninyi ni sehemu ya mwili wa Kristo, pasipo kujali mnaingia dhehebu gani au gani. Tunawapenda, na hasa sana ningetambua viongozi wa kisiasa ambao wamefika leo. Ninapokumbuka historia ndefu ambayo tumekuwa nayo kama Full Gospel Churches of Kenya na the political leaders of this great country of ours. Kanisa la Full Gospel limefaidika sana sana kule siku za mbele. Tumefaidika sana. Mahali kwingine tumepata viwanja kupitia viongozi wa siasa. Kwingine tumepata wachungaji wetu wamepewa support katika shughuli za kununua magari na kufanya hafla zingine mbalimbali, hata ujenzi wa makanisa. Therefore, our political leaders, I want to thank you very, very sincerely for the great support that you have continued to accord and to give this great church. And I want to say the door is wide open, that you feel you have the opportunity and the chance to serve your God by partnering with this great church, the Full Gospel Churches of Kenya. May God bless you indeed in Jesus' name. Na ili niweze kuendelea, najua hapo mbeleni tutakuwa na nafasi ya viongozi hawa wa kisiasa kutambuliwa, na kwa hivyo ninapoendelea na neno msiwe na hofu ati sasa amehubiri na hatujasalamiana. Tutawapa nafasi ya kusalamiana marafiki zetu. Naona hata leo hafla hii tumekuwa na wageni mashuhuri sana, na mmoja wake akiwa the second Deputy President of the Republic of Kenya ametutembelea. Asante sana rafiki yangu Riggy G. Thank you for coming and the entire team. May God bless you and may you find peace as you sit and listen to the message of the word of God today. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufika kwa.